Ya vitu vya msingi ambazo Mungu alimpatia Musa ili wana wa Israeli anaowaongoza waweze kumiliki miliki zao, ilimbidi Mungu amwambie Musa awafundishe wana wa Israeli kuhusiana na namna ya kumiliki. Kwa hiyo pasipo mafundisho kuhusiana na umiliki hauwezi kumiliki miliki zako. Kwa unahitaji kupata mafundisho. Unahitaji kupata mafundisho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 5 kuendelea hadi wa 10 anasema, angalieni nimewafundisha, Musa anawaambia, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi muingiayo ili kuimiliki. Kwa anasema zishikeni basi mkazitende, maana hii ndio hekima yenu na akili zenu. Elimu wanaopewa, mafundisho wanaopewa, anasema hiyo ndio hekima na akili zao. Anasema hiyo ndio itakuwa hekima na akili zao machoni pa mataifa watakapozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Mstari wa 7 anasema, kwa maana hilo liko taifa kubwa lilo la Mungu aliye karibu nao, kwa kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo. Mstari wa 8 anasema tena liko taifa kubwa lilo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako yale ambayo Mungu aliyafanya kwao, yale ambayo Mungu anataka wayashikilie uwe ni msingi wa kumiliki kwao. Huwezi kumiliki pasipo msingi wa mafundisho ambayo yanakuelekeza namna gani uweze kukaa, namna gani uweze kuendelea kusimama, namna gani ujue huyu Mungu namna alivyo watoa hata baba zako au babu zako akawafikisha katika zile miliki ambazo unazifurahia kwa kipindi hicho. Mstari wa 10 anasema, siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wapate na kuwafundisha watoto wao. Mungu anahitaji watu wapate mafundisho ya namna ya kumcha, namna ya kumhofu. Maana pale katika hofu juu ya Mungu ndipo hekima na maarifa, akili zinapoanzia namna ya kusimamia zile miliki ambazo Mungu amekupatia. Huwezi ukamiliki pasipo mafundisho ya kimungu. Unahitaji kupata mafundisho ya Mungu. Lakini angalia mstari wa 14 anasema, Bwana akaniamuru, Musa anasema hivyo, Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Msingi mkubwa ya Waisraeli kuweza kumiliki, msingi mkubwa wa wewe kuweza kumiliki miliki zako umejificha katika mafundisho ya kumcha Bwana, ya kumhofu Bwana, ya kuwa wakati wote unaangalia Mungu anataka ufanye kitu gani, Mungu anataka ufanye mambo gani. Wafundishe na watoto, wafundishe wajukuu, ili hata utakapoondoka bado zile mali zitaendelea kudumu, zitaendelea kudumu, zitaendelea kukaa. Ndio maana unaona kuona kuna familia nyingine anapoondoka tu yule aliyekuwa ametafuta zile mali, zile mali zinapotea, zile mali zinaisha. Kwa sababu gani? Hawakupata mafundisho yanayohusiana na namna ya kutunza. Kwa unahitaji kupata mafundisho. Agano la Mungu limesimama katika mafundisho. Miliki za Mungu zinahitaji mafundisho ya Mungu mwenyewe ili uweze kusimama sawasawa na mapenzi ya Mungu, na zile miliki zitaweza kukaa, ule utajiri au mafanikio yataweza kukaa katika mikono yako siku zote za uhai wako. Naomba Mungu akubariki ili uwe ni mtu wa hofu ya Mungu, uwe ni mtu wa kumtegemea Mungu katika kila unalolifanya. Uzidi kufanikiwa, uzidi kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.